Huku nyuma tuliona kuna watu wanaruhusiwa kula katika Ramadhani, lakini wanawajibikiwa kulipa fidia, si kulipa funga. Sasa leo tunaondokea man yurakhasu lahum fil fitri, wale ambao wanaruhusiwa kula katika Ramadhani, lakini wayajibu alaihim alqada'u, wakawajibikiwa na kuja kulipa hiyo funga. Manake watakiwa walipe funga, sio kulipa fidia. Yubahu alfitru lilmaridhi, inahalalishwa kula kwa mgonjwa, alladhi, yule mgonjwa ambaye yurja buruhu, ambayo panatarajiwa kupona kwake, kwamba ana ugonjwa, ugonjwa ule unatarajiwa kwamba utapona, huyu anaruhusiwa kula. Lakini walmusafir, pia na msafiri anaruhusiwa kula. Wayajibu alaihim alqada, lakini hawa wawili watawajibikiwa kuja kulipa funga pale mgonjwa akipona na pale msafiri akimaliza safari yake, wanatakiwa je walipe funga. Ushahidi wa hayo, kala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, waman kana maridhan, na yule ambaye ni mgonjwa, au ala safari, au yuko safarini, faiddatu, hawa watakuja kufidia, min ayamin ukhar, kwa masiku mengine, yale masiku walioyala watakuja kuyafidia, manake kuyalipia kwa masiku mengine ambayo si ya Ramadhani. Warawa Ahmad, amepokea Imam Ahmad hadithi wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi bisanadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, min hadithi Muadhi, kutokana hadithi ya Muadhi qala, amesema inna Allaha ta'ala, hakika Allah mtukufu, faradha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alifaradhisha kwa mtume wake rehma na amani juu yake, asiyama, alifaradhisha funga. Faanzala, akateremsha aya isemayo hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Aya hii ndio ilikuja kufaradhisha funga. Ikaendelea hiyo ila kaulihi, mpaka kwenye kauli yake aliposema, wa ala alladhina, na ni wajibu kwa wale ambao yutiqunahu, wasioweza kufunga, ambao inawapa shida, wao wanawajibikia fidiyatun taamu miskin, kutoa fidia ya chakula kwa masikini. Basi anasema iliposhuka aya hii, fakana man shaa sama, ikawa anayetaka hufunga, wa man shaa at'ama miskina, na anayetaka alikuwa analisha masikini hafungi. Yani aya hii ilikuwa imekuja kufaradhisha kufunga, lakini mbele imesema yule ambaye inampa shida basi alipa chakula. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wakiona, ni bwana nahisi siwezi, inanipa shida funga, walikuwa wanalipa chakula tu. Fa ajza dhalika anhu, na ilikuwa inamjuzia mtu kufanya jambo hilo. Thumma, kisha baada ya hapo, inna Allaha ta'ala, hakika Allah mtukufu, anzala al-ayata al-ukhra, akateremsha aya nyingine. Sasa hiyo ikaja ikatoa au ikaondoa kabisa ile ruhusa ya kwamba mtu anaweza kuchagua aidha kufunga au kutoa chakula. Aya hiyo ikasema, shaharu ramadhana alladhi, mlitakiwa mufunge katika mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alqurani, iliyoteremshwa ndani ya Qurani. Ikaenda aya hiyo ila kaulihi, mpaka kauli yake, faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yoyote ambaye shahida minkum, atahudhuriwa miongoni mwenu shahra na ule mwezi, falyasumhu, basi aufunge huo mwezi. Kwa hiyo amri amekuja aufunge mwezi. Ilipokuja aya sasa, fa athbata siyamahu, aya ikathibitisha kufungwa kwa mwezi, ala almuqimi sahihi, kwa yule ambaye ni mkaazi, ambaye ni mzima, si mgonjwa. Warakhasa fihi lilmaridhi, na ikaja ikatoa ruhusa kwa mgonjwa, walmusafir, na msafiri. Wa athbata al-it'am, na ikaja kuthibitisha kulisha chakula lilkabiri, kwa mtu mzima. Ikawa sasa ile Ruhusa hakuna tena, ila imekuja ruhusa kwa mtu mzima, alladhi, ambaye la yastati'u siyama, ambaye hauwezi kufunga. Wal maradhu almubihi lilfitri, na hayo maradhi ambayo yanamhalalishia mtu kula Ramadhani ni maradhi yepi? Anasema huwa almaradhu shadidi, ni maradhi yaliyokuwa makubwa, alladhi yazidu bisawmi, maradhi ambayo yanaweza kuongezeka mtu akifunga, ndiyo maradhi ambayo mtu anahalalikiwa kula. Lakini wengine akasema sio hivyo, au maradhi ambayo yakhsha taakhuru buruhu, yale maradhi ambayo panachelewa kwamba mtu akifunga taakhuru buruhu, patachelewa kupona kwake, kwamba pengine mtu aumwa maradhi kwamba aweza akafunga, lakini akifunga atachelewa kupona yale maradhi. Basi maradhi hayo ndiyo ambayo yanamhalalishia mtu kula mwezi wa Ramadhani. Qala fil Mughni, amesema katika kitabu kinaitwa Al-Mughni, Ibn Qudama huyo Al-Hanbali anasema wahukia an ba'dhi salafi, imesimuliwa kutoka kwa baadhi ya salaf saleh, wale maulamaa wema waliotutangulia, annahu, ya kusema kwamba abaha alfitra, wao wanasema inahalalishwa kula bikulli maradhi, kwa kila ugonjwa, sio lazima ugonjwa mkubwa pa si paogopewa nini, hapana. Wanasema kila ugonjwa, aya imesema waliokuwa wana maradhi, haikusema maradhi shadidi. Tunaelewana? Bikulli maradhi wanasema hata min waj'i al-isbi'i, hata mtu aumwa kidole si maradhi, wakasema pia ahalalikiwa kula. Wadharsi, na jino, mtu aumwa na jino, basi pia hata hayo mtu aweza kula. Wakasema kwa nini? Wakasema liumumi alayati fihi, kwa sababu ya umumi wa aya kwenye maradhi hayo. Ayasema man kana minkum maridha, kwa maana maradhi aina yoyote. Isitoshe walianna almusafir, isitoshe huyo msafiri yubahu lahu alfitr, si inahalalikiwa kula yeye, wa in lam yahtaj ilaihi, ijapokuwa safari yake haihitaji kula, kwani si ana halali ya kula? Huyo msafiri si kahalalishiwa kula? Sasa yeye kwani kahalalishiwa kula mpaka ile safari iwe inampa mashaka, au mujibu awe ana safari iliyofikia kiwango fulani tu? Sheria ni kwamba ni safari ambayo safari ile ina masafa ambayo inahalalikiwa kula, basi anakula. Hakukufungamishwa kwamba lazima safari hiyo iwe inampa mashaka, hata kama haimpi mashaka. Basi ikiwa msafiri anahalalikiwa na kula hata kama safari haimpi mashaka, basi na mgonjwa vile vile, si lazima maradhi yawe makubwa. Hoja ana maradhi, basi ana uhai wa kula, hata kama ni kidole, hata kama ni jino. Baadhi ya salafu wao tuko pamoja eh? Kwa nasema fakadhalika almarid, ikiwa msafiri ni hivyo, basi ni hivyo hivyo mgonjwa, na yeye haijalishi kwamba lazima maradhi yawe makubwa sana. Ana maradhi, basi anatakiwa ruksa ya kula ipo. Wa hadha madhhabu al-Bukhari, na huu ndiyo msimamo wa Imam Bukhari pia. Imam Bukhari yeye naye kenda kwenye msimamo kwamba bana maradhi ya aina yoyote, kwa sababu Qur'ani aya imekuja kutaja mle aliyekuwa na maradhi, hailazimishi maradhi lazima yawe mtu akutazamiwa roho na hivi na hivi, la. Wa Ata, na bwana Ata pia na yeye huo ndo msimamo wake. Wa ahlu dhahiri, na wale watu wa dhahiria wote basi wako msimamo huo. Wasahihu, hata yule mtu mzima ambaye si mgonjwa, alladhi yakhafu almarad bisiyami, ambaye anahofia kupata maradhi akifunga, basi yuftiru mithla almaridhi, naye atakula kama vile mgonjwa. Hapa sijafahamika bado. Anataja walioruhusiwa kula, anasema wasahihu, na mtu mzima asiye na maradhi, hana maradhi mzima, lakini alladhi, ambaye yakhafu almaradha bisiyami, ambaye anaogopa nkifunga nitapata maradhi.
Basi huyu na yeye yuftiru, atatakiwa ana uhalali wa kula, mithla almaridhi, sawa sawa na mtu mgonjwa. Ikiwa kwamba mimi siumwi, lakini pengine nikifunga sasa itakuwa ni sababu ya kufanyeje, ya kuumwa, basi na huyu ana ruhusa ya kula na yeye kama vile mgonjwa. Wakadhalika man ghalabahu aljuu, hivyo hivyo ambaye kafunga we kafika mchana njaa imemshika ikamshinda, basi huyu naye pia, au la atash, au kiu, kafunga kafika muda fulani kiu kimempata kimekuwa kikubwa sana, ana halali ya kufungua Ehe, ibada sio adhabu. Atafungua, atakuja kulipa. Hawa ni wale ambao wanahalalikiwa kula na watawajibikiwa kufanyeje? Kuja kulipa. Man ghalabahu aljuu, aliyeshindwa na njaa au alatash au kiu, fakhafa alhilak, akahofia sasa hapa naona nitaangamia sasa, huyo lazima hulfitr, sio kama inahalalika kwake huyo, sasa inalazimika ale, asije akajifia pale, alafu sababu kafa kwa nini? Ramadhani imemuua. Lazima hulfitr, atalazimikiwa na kula. Wa in kana sahihan mukima, hata kama ni mzima tena ni mkaazi, si msafiri, lakini wa alaihi alqadha, atawajibikiwa kuja kulipa. Tupo jamani? Mtu mzima huyo haumwi, ila kafunga kufika wakati fulani njaa limemzidia, akaona sasa nataka angamia kwa njaa, au kiu kimemzidia, akaona sasa hapa naona roho yatakanitoka. Yeye sio ana uhalali, yeye analazimika afungue na atakuja kulipa. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu amesema, wala taktulu anfusakum, musiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu anakuhurumieni. Sasa na unaona roho yataka kutoka, wewe unashikilia tu na ibada? Hapana, utakuwa unajiua mwenyewe. Wakala taala, akasema tena Allah, wama jaala alaikum fi ddini min haraji, hajajaalia Allah alaikum juu yenu fi ddini, katika dini, min haraji, hajajaalia uzito na tabu. Hakuna kwa dini, hakuna uzito, hakuna tabu. Kiona sasa shida ishakuwa kubwa, kuna uhalali. Ndio maana wanasheria wakaweka kanuni wakasema, almashakatu tajlibu taysir, tabu ikiingia, shida, mashaka inapelekea kuwepesishiwa jambo. Ndio maana huyo sasa anawepesishiwa, anaambiwa kula. Wa idha sama almaridhu, na ikitokea mgonjwa amefunga, mgonjwa lakini akafunga, watahammala almashaka, na akaweza kubeba yale mashaka ya funga, saha saumuhu, funga yake inakuwa sahihi. Si kwamba ndo akifunga mgonjwa haikubaliki, inakubalika, pamoja na kwamba anao ruksa ya kula, lakini akiamua kufunga, funga yake inakuwa sahihi. Illa isipokuwa annahu yukrahu lahu, itakuwa ni makuruhu tu dhalika, kufanya hivyo, lakini funga yake itakubalika, ila kuumwa mtu akafunga ni makuruhu, lakini si haramu. Itakuwa ni makuruhu kwake. Kwa nini makuruhu? Liiradhihi ani rukhsa, kwa kule kupuuza kwake rukhsa, kwamba wewe umeruhusiwa kula lakini ukaenda ukafunga kana kwamba ile rukhsa huioni, unaipuuza. Kwa sababu ya kule kupuuza rukhsa, atakuwa kwake ni makuruhu kufunga, lakini si haramu, akifunga yakubalika. Liiradhihi ani rukhsa, kwa kule kupuuza kwake rukhsa, allati ambayo yuhibbuha Allahu, ambayo Allah anaipenda rukhsa, kama alivyosema kwenye hadithi yake kwamba Mtume salama akasema kwamba Allah anapenda kuendewa rukhsa zake kama vile anavyochukia kuendewa maasi yake, au kama vile anavyopenda kuendewa azaimuhu, yale mawajibu aliyowajibisha. Wakad yulhiquhu bidhalika darar, na imekuwa makuruhu kwa sababu wakad yulhiquhu, inawezekana yakampata yeye bidhalika, kwa kufunga kwake huko, dharar, akapata madhara. Sema mimi bwana naumwa, lakini naweza kufunga. Sawa, unaweza ukapata madhara kwa sababu ya kufunga kwako wakati unaumwa, ndio maana ikawa makuruhu. Wakad kana baadhi sahaba, na walikuwa baadhi ya masahaba yasumu ala ahdi rasulillah sallam, wakifunga zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baadhuhum yuftiru, na baadhi yao walikuwa hawafungi, walikuwa wanakula wakiwa wagonjwa.
Tena mutabiina fi dhalika, wengine walikuwa hawafungi wanakula kwa ajili ya mutabiina fi dhalika, walikuwa wanafuata katika kufanya hivyo fatwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wanafuata fatwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ya kula. Qala, kasema Hamzatul Islami, bwana Hamza Islami anasema ya Rasulallah, mjumbe wa Allah, alimwambia ajidu minni quwwa, mimi ninazo nguvu ala saumi ya kufunga, fi safari, nikiwa safarini naweza kusafiri na nguvu ya kufunga ninayo. Je, fahal alayya junahu, je kwangu mimi kutakuwa na dhambi yoyote kwa kufanya hivyo? Fakala, Mtume akamwambia hiya rukhsatun, hapana, huna dhambi, hiyo ni ruhusa min Allahi taala, itokayo kwa Allah mtukufu. Faman akhadha biha, atakayechukua akaifuata ruhusa hiyo, fahasanun, kafanya kitu kizuri. Lakini waman ahabba an yasuma, atakayependa kufunga, fala junaha alayhi, hakuna dhambi kwake, ni ruhusa. Kwa hiyo wenyewe una nguvu ya kufunga, funga. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim. Wa Abi Saidi Al-Khudri radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Baba Saidi Al-Khudri Allah mridhie, kala amesema safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tulisafiri pamoja na Mtume rehma na amani juu yake, ila Makkata, tukenda Maka, kutoka Madina wakenda Maka. Wa nahnu siyam, na sisi tulikuwa tumefunga, tuko safarini tumefunga, kuonyesha kwamba wapo walikuwa hata masahaba wakisafiri, hata kama ruksa ya kufunga ipo, ya kula ipo, lakini walikuwa wanafunga. Wa nahnu siyam, tulikuwa tunafunga. Qala, kasema fanazalna manzila, tukafika sehemu fulani. Faqala rasul sallam, Mtume akasema innakum kad danautum min aduwikum, walikuwa wanaenda vitani hapa, hakika nyinyi kad danautum min aduwikum, tayari mmeshakaribia kwa adui wenu, mshakaribia kwa adui zenu. Walfitru, na kufungua, aqwa lakum, kutakupeni nguvu zaidi ya kuweza kupambana na maadui. Lakini tukakutana na maadui na watu mumfunga nyie, hapo itakuwa kidogo shida. Mmeshakaribia na maadui zenu na kufungua ndiyo kutakupeni nguvu. Basi anasema aliposema hivyo, fakanati rukhsa, hiyo ikawa ni rukhsa ya kula, watu wakafungua. Ndio hii ushahidi kwamba mtu aweza akafunga akipatwa na kiu au akiona sasa nini anaweza kufanyaje, fungua. Basi faminna man sama, pamoja na hivyo wengine miongoni mwetu waliendelea kufunga. Wa minna man aftara, na miongoni mwetu wapo ambao walifungua kwa ruhusa ile. Thumma nazalna manzilan akhar, kisha tukaondoka pale tukenda tukafikia kituo chengine. Tulipofika hapo, faqala, akasema innakum musabbihu aduwakum, hakika nyinyi sasa mmeshapambazukiwa na maadui zenu wapo tayari. Walfitru aqwa lakum, akasema na kufungua ndio kutakupeni nguvu nyinyi kuweza kupambana. Faftiru, hapa akatoa amri sasa, akasema fungueni. Kule mwanzo alisema kutakupeni nguvu tu, hakuamrisha fungue. Kwa hiyo kama kuna ruksa, anayetaka kufungua akafungua, wengine wakaendelea kufunga. Waliposogea mbele wakawa wameshafika, akawaambia sasa mmeshakufa, mshapambazukiwa kuwe na moja na maadui zenu, na kufungua kutakupeni nguvu, sasa fungueni. Faaftiru, fungueni, faftiru, fungueni. Basi anasema fakanat azmatun, sasa hiyo ikawa ni amri, ni lazima kufungua. Faaftarna, tukafungua. Thumma raaituna nasumu baada dhalika ma rasulillah, kisha tukajiona sisi tunafunga baada ya hapo pamoja na Mtume, fi safari, kwenye safari nyingine tulikuwa tunasafiri tunafunga, tukiacheza vitani kwa wanasafiri tunafunga. Hadithi rawahu Abu Ahmadi wa Muslim, imepokewa na Imam Ahmad na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi. Wa Nabi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kala amesema kunna naghzu ma'a rasulillah, tulikuwa tukipigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani na kwenda kupigana vita. Faminna saimu, wako miongoni mwetu walikuwa wamefunga, wa minna almuftir, na wako miongoni mwetu wamekula wamefungua. Fala yajidu saimun ala almuftir, basi ilikuwa fala yajidu, yani hamuoni kuwa ni mkorofi Asaimu, yule aliyefunga, ala almuftiri, kumuona mkorofi aliyekula, kwamba wewe bwana, kwani si una manguvu yako, si mimi nimefunga. Aliyefunga alikuwa haoni, hamuonei vibaya, yani hamuoni kwamba kakosea yule aliyefanyeje, aliyekuwa hakufunga, maana anajua kwamba huyu kafuata ruhusa na mimi nimefuata ruhusa. Wala almuftir ala saimi, wala yule aliyefungua alikuwa hamuoni kuwa ni mbaya yule aliyefunga, kwamba we bwana unasafiri alafu unafunga bwana wakati umetakiwa tule bwana. Hawakuwa hivyo. Thumma yarauna, kisha walikuwa wanaona anna man wajada quwwa, kwamba yoyote ambaye ana nguvu fasama, alikuwa anafunga. Fa inna dhalika hasan, kwa sababu kufanya hivyo ni jambo zuri, kama una uwezo wa kufunga ukafunga, mazali uwezo unao. Wayarauna, pia walikuwa wanaona anna man wajada dhafa, kwamba yule ambaye yeye anapata udhaifu kwenye safari, fa aftara, basi yeye anatakiwa afungue, akafungua huyo, fa inna dhalika hasan. Walikuwa wanaona kwamba hilo ni zuri, kwa inategemea kwa mujibu wa mtu mwenyewe, kwamba yule ambaye yeye kwake anaweza kusafiri na akajiona ana nguvu za kufunga, basi ni vizuri kufunga. Na yule ambaye yeye anajiona mimi nikisafiri nikifunga nitapata udhaifu, nitakuwa dhaifu, nitakuwa shida, akafungua, ni jambo zuri zaidi, kwa sababu ndivyo Allah alivyosema kule, akasema yuridu Allahu bikum yusra, Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Kwa hiyo inategemea uzito wa mtu na wepesi wake. Ndio hadithi rawa Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim. Wakad ikhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanawavuoni fi ayihima afdal, lipi kuwa bora zaidi, yani kuwa mtu anasafiri akafunga au kufungua ndiyo bora. Hapo wana khilafu. Wako wengine wameona bora zaidi ni kusafiri na ukafunga, madhali waweza. Wengine wakaona bora zaidi ni kufuata ruhusa ukafungua, madhali ruhusa imetoka. Kuna khilafu katika hilo, lipi bora la kufanya? Faraa Abu Hanifa wa Shafi'i, ameona Imamu Abu Hanifa na Imam Shafi wa Malik na Imam Maliki, wao rahimahumullah wanaona anna siyama afdal, wao wanaona kwamba madhali mtu ana uwezo wa kufunga basi kufunga ni bora zaidi kuliko kula. Lakini kwa nani bora? Wakasema ni bora kufunga, si kwa kila mtu, hapana. Liman qawiya alaihi, kwa yule ambaye ana nguvu ya kufunga hali ya kuwa yuko safarini, basi kufunga ni bora. Walfitru, na wakasema hao hao kwamba kufungua afdalu ni bora kwa nani? Liman la yaqwa ala siyami, kwa yule ambaye hana nguvu za kufunga, yeye akifunga madhara mkoba wake hawezi kubeba huyo. Kwa hiyo huyu bora kwake ni kufungua, wakasema Imam Maliki na Abu Hanifa na Imam Ash-Shafi'i rahimahumullah. Wakala Ahmad, akasema Imam Ahmadi alfitru afdal. Imam Ahmad asema hapana bwana, kufungua ndiyo bora, sio kufunga. Maadha ruhusa umpewa, basi unatakiwa uifuate ruhusa. Kwa hiyo akasema bwana, kufungua yanaona ni bora. Yaani we uko shuleni, skuli huko, halafu ishapigwa recess, utoke ukapumzike ukachezecheze, we bado mkaa darasani tu. Mwalimu akikuta zaka kupiga hata mkwaju kwanza, kupiga fimbo, wewe unakaa kaa, hebu nenda kwanza kapumzishe akili, au sio? Kwa hiyo Imam Ahmad akasema bwana, mtu anaposafiri au anapoumwa, anapokuwa na ile dharura ambayo yeye inamuhalalikia kula au kufunga, basi bora zaidi ale. Huo ni msimamo wa Imam Ahmad rahimahullah. Wakala Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz rahimahullah naye amesemaje? Anasema afdhaluhuma, lililokuwa bora katika mawili hayo, aisaruhuma. Hii ndio fatwa nzuri jamani, ni lile jepesi lake mtu ndio bora. Kama mie wepesi wangu mkufunga, kwa sababu mimi na ule usemi wa Kiswahili wanasema msiba wa wengi Harusi. Kwa bora mchanganyike na watu mfunge kuliko watu tunaoshakuwa wafungua wala kila pahala pauzwa vyakula, halafu mie peke yangu najafunga. Kwa wengine zito hilo, mmoja mie. Kwa hivyo jepesi ni lile aisaruhuma, lile ambalo litakuwa rahisi na yeye huyo muhusika mwenyewe. We rahisi yako ni ipi? Ndio bora yako. Usije ukajitia bwana nafuata ruhusa bwana ukala, halafu tena kuja kulipa kila siku wajiona kama vile una mzigo mkubwa, kila siku wapanga deti tu, kesho ikifika kesho wasema kesho kutwa bana, tena nikuwa shida watu wote. Hapana, kuna wengine hata hawajali, nyie kuleni nyote tena vyakula vizuri tukule mbele yake, hata hashughuliki kafunga. Kwa hiyo uwepesi wa yule mtu ndio bora. Huyo ni fatwa ya Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Aisaruhuma. Akasema faman yasulu alaihi hinaidhin, yule ambaye itawepesika yeye wakati huo kufunga ni wepesi, wayashuku alaihi qadauhu, lakini itakuja kumpa shida kufunga, kuja kulipa baada dhalika, baada ya kuja kulipa yeye shida. Na ziko sababu nyingi tu ambazo zinaweza kupelekea wewe shida ya kulipa Pengine mfano, pengine ni mfanyakazi, pengine wa serikali, tena serikali yenyewe kama hii ya kwetu, pengine ya zamani, sio kama sasa hivi inakwenda hivyo au vipi? Kwa sababu kwetu tumezoea Ramadhani mara nyingi, kama mfano ni mwalimu wa skuli, maskuli yanafungwa au sio? Hasa kipindi kile wewe inafungwa, lakini ikimaliza Ramadhani unajua kazi te unaingia kazini, uko kazini, makazi yenyewe mtihani mtihani, au sio? Alafu ujitie nyodo semi nafungua. Unajua kulipa kwenyewe kutakuja kuingia kwenye kulipa katika nyakati hizo. We bora usafiri na ufunge, ndio wepesi wako. Washaka alayhi qada'uhu ba'da dhalika, basi fasawmu fi haqqihi, lakini funga kwa haki ya huyu, sio umumi, sio kiumumia jamani, kufunga kwa haki ya huyu ambaye yeye kuja kulipa ni uzito, kufunga ndiyo kwake wepesi. Kwa haki yake yeye kufunga inakuwa afdal, kwa mwingine haitakuwa na hukumu hiyo. Kwa sababu ndio maana wanasema alfatwa yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhas wal bi'a. Fatwa yatafautiana kwa mujibu wa sehemu, zama, mazingira, hata kwa sababu ya mtu na mtu fulani inatofautika. Ndio kama hivyo kwamba haiko hukumu moja kwamba bora nkufunga, mwingine yeye bora nkufungua. Kwa hiyo kuna tofauti. Usije ukaenda pahala umekwenda kwa shekhe kuulizia, shekhe, mimi kufunga na kufungua nifanye lipi bora? Akakuangalia kesha kujua we mroho tena wapenda sana kula weye, akakwambia bwana we bora bwana nkufunga. Halafu tena we fatwa umpewa, ukenda ukawa wawagaia wenzio fatwa hii na wewe. Kimkuta mtu bwana, sijui mimi nasafiri, bwana we, mimi nilipewa fatwa bwana we bora kufunga bwana. Usiwagai watu fatwa. Hiyo fatwa umpewa wewe ya kufaa wewe, mwingine akachukua ya kwake, yeye anakuwa na ya kwake mbali, yaweza tofautiana na ya kwako. Pengine ikawa bora kwake ni nini? Ni kula. Wa hakaka Shaukani, na amehakikisha Imam Shaukani jambo hilo, faraa, akaona anna man kana yashuku alaihi sauma, kwamba yule ambaye inampa shida yeye funga, wayadhuruhu, na inampa madhara, basi huyu wakadhalika, na si huyo tu, vile vile man kana mu'ridan an qubuli rukhsa, na yule ambaye yeye ana man kana mu'ridan, yule ambaye yeye anapuuzo an qubuli rukhsa, ya kukubali rukhsa. Maana kuna wengine wanapuuzo kwamba anajua kwamba rukhsa ya kula ipo, lakini akimuona mtu kala yeye anambeza. Wewe bwana wewe, manake ile rukhsa kama kwamba huitaki, kama wapuuza fulani. Sio kama tuko pamoja. Imam Shaukani rahimahullahu kuhusiana na watu hawa, yeye akasema falfitru afdal, Kula ndio bora. Manake ile imani yake si inampelekea kuchukia ruhusa, wakati ruhusa ni sheria ipo. Basi huyu bora yake ni kupambana na Ibilisi, kwa sababu anayempelekea kuipunguza ruhusa ni Ibilisi, yeye atakiwa ale, ndio bora zaidi. Wakadhalika man khafa ala nafsihi alujub, hivyo hivyo yule ambaye ajiogopea nafsi yake kufanya ujubu. Ujubu ni kujiona kwamba wewe unahisi kwamba mimi ninasafiri, lakini nikifunga unapata kujikweza kweza, jiona wewe ndio mle, unajiona utakuwa na ujubu kwamba mimi bonge la Muislamu, mimi nafunga hali ya kuwa mmesafiri. Ujubu itakuja ikiwa kwamba kufunga kutakuletea ujubu, basi Imam Shaukani asema bora nkula, sio ukafanya shirki bure, maana inakuwa kama ni ria hiyo. Sasa itakupelekea kufunga kuingia kwenye ria. We bora ni kupambana na ibilisi kufukuza ria, we bora ule au ria eh? Idha sama fi safari, kama atajiogopea kuwa na ujubu na ria pale atakapofunga safarini, basi yeye falfitru fi haqihi afdalu, kufungua katika haki ya huyu ni bora zaidi. Wama kana min as-siyami khaliya min hadhihi al-umuri, wama, na yule ambaye kana aliyekuwa min as-siyami, katika kufunga kwake khaliyan, ye atakuwa ameepukana min hadhihi al-umuri, na mambo haya, ye kwamba anajua mimi sina kupuuza ruhusa, ruhusa imetoka na ikubali, tuko pamoja eh? Tena mimi nina uwezo wa kufunga hali ya kuwa nasafiri, wala hainiletea ujubu na ria. Aliyekuwa hana hayo, basi yeye fahuwa afdalu, kufunga ni bora zaidi min aliftari, kuliko kula. Huyo ni Imam Shaukani. Wa idha nawa almusafiri siyama billaili, atakapotiania msafiri kufunga usiku, yani kesho anasafiri, leo usiku akatiania nafunga, nasafiri lakini nafunga, tuko pamoja. Wa sharaa fihi, akaanza safari yake, jaza lahu alfitru athnaa an-nahari, inamjuzia kufungua katikati ya mchana. Yani kesho mimi nasafiri, leo usiku nikatia nia lakini nitafunga mie, tuko pamoja eh? Alafu kesho ikafika, safari ikaanza, mtu akaanza safari, kufika katikati ya mchana akiamua bora nifungue, ruksa ya kufungua ipo, inamjuzia yeye. Ushahidi wa hayo, fa an Jabiri bin Abdillah, kutoka kwa Jabiri mtoto Abdallah radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani juu yake, kharaja ila Makkata, alitoka kwenda Maka ama alfathi, ule mwaka wa mapinduzi. Weita fathu, mimi naita mapinduzi, mwaka wa fathu Maka eh? Kwani fathu nini? Mapinduzi, alipokwenda kupindua Maka. Ule mwaka alipotoka Mtume kwenda kufanya mapinduzi Maka, basi fasama, ilikuwa ni Ramadhani, Mtume alitoka kule kwa Madina akafunga na jeshi lake wote wamefunga. Wakenda hata balagha Karaa al-Ghamim, mpaka wakafika katika jangwa linaitwa Karaa al-Ghamim. Wasama nnasu maahu, na watu walifunga pamoja naye. Basi walipofika pale, faqila lahu, pakasemwa kuambiwa Mtume, inna nnasa, hakika watu, kad shakka alaihim siyama, inawapa shida leo funga askari wako wa maji. Kapewa hiyo taarifa, shaka alayhi siyama. Wa inna nnasa, akaambiwa na hakika watu, yandhuruna, wanasubiri, fima faalta, nini utafanya. Yani wanakuangalia wewe tu, ukisema tu basi wewe shafata. Maana hiyo funga sasa ishawapa shida leo. Tuko pamoja? Kwa wanaangalia wewe utafanya nini tu basi. Basi Mtume alichokifanya, fadaa biqadahin min ma'i, akaagizishia gilasi ya maji, tena baada al-asri, ilikuwa baada ya salatu al-asr, akasema nileteeni gilasi ya maji, kwa maana gilasi yenye maji eh? Alipoletewa Mtume kainyanyua juu watu wote waone, alafu fashariba, akanywa.
Wannasu yandhuruna ilaihi, watu wanamuangalia. Basi wale waliokuwa wakisubiri nini mtume atafanya, fa aftara ba'dhum, wale wakafutari baadhi yao. Kuna wabishi bado wakaendelea na sema alasiri tena hii, maana saa nyingine unaona kama hasara, wewe mimi nishatoka kote tena la asiri, alafu nije nile, alafu nije nilipe siku nzima, si bora mmalizie tu masaa mawili yaliyobakia na kidogo hapo. Kwa hiyo wale waliokuwa taabani wao wakaona alhamdulillah, wakafuata ile ruhusa, wakanya, wakafungua. Wengine waliendelea na kufunga, hawakufungua. Wasama baadhuhum fabalaghahu, mtume ikamfikia habari kwamba kuna wengine wabishi bado wanaendelea kufunga. Ikamfikia habari ananasan kwamba kuna watu swamu bado wamefunga. Fakala, mtume akasema, ulaika alusatu, hao ni waasi. Ikiwa mimi nabii wao nishafungua, wao wasubiri nini sasa? Hao waasi. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim wa Nasai na Nasai wa Tirmidhi wa sahahahu misaisha. Wa amma idha nawa sauma, ama mtu akitia nia ya kufunga, wa huwa muqim, lakini alikuwa si msafiri, ni mkazi. Pale mwanzo huyu ana safari kesho, akatia nia usiku kwamba kesho nafunga, hali ya kuwa na safari, basi akianza safari ana uwezo na ruhusa ya kufungua mchana wake. Ama yule ambaye yeye hana safari, ni mkaazi, akatia nia kwamba kesho nafunga kwa sababu si msafiri yeye. Thumma safara, kisha ikatokea safari, fi athnai nahari, katikati ya mchana imetokea safari. Huyu fakad dhahaba jamhuri ulama, wamekwenda maulama waliokuwa wengi, ila adami jawazi alfitr, au kwamba haifai kufungua yeye. Jamhuri wamesema hafai vipi kufungua huyu ambaye yeye alitia nia kufunga na hakuwa na safari, safari imekuja kutokezea mchana, basi maulamaa wengi wanasema hana ruhusa ya kufungua, lakini wengine wanasema na huyu pia anafungua, kwani si safari na safari ipatikana. Kwa jamhuri nasema huyu hakuna kujuzu kwake kufungua, lakini wa ajazahu Ahmadi, Imamu Ahmadi amemjuzishia, wa Ishaka pia wamejuzisha kwamba na huyo naye anayo ruhusa ya kufungua. Kwa nini? Lima rawahu Tirmidhi, kutokana na kile kilichopokewa na Imam Tirmidhi, wa hasanahu, na akakisema kuwa ni hasan, kutoka kwa nani? An Muhammad bin Ka'bi qal, kutoka kwa Muhammad bin Ka'bi amesema, asema ataitu fi Ramadhan, nilikwenda katika mwezi wa Ramadhani, Anas bin Malik, kwa Anas bin Malik sahaba huyo radhiallahu anhu, wa huwa yuridu safara, nilikwenda pale nikamkuta alikuwa anataka kusafiri. Wakad ruhilat lahu, na ameshatandikiwa rahilatuhu, mnyama wake keshatandikiwa pale pa kukalia, makalio yale ameshatandikiwa. Walabisa thiyaba safari, na alishavaa nguo za safari. Basi fadaa bitaamin, akaagizishia chakula, fa akala, akala. Fakultu lahu, alipokula mimi nikamwambia hivi, sijamuacha manake, sunna bwana mkubwa, hicho ulichokifanya ni sunna au vipi? Faqala, akasema Anas bin Malik, sunna, akasema hii ni sunna. Thumma rakiba, kisha akapanda farasi wake huyo akaenda zake safari. Wa an Ubaidi bin Jubairi, hii imeonyesha ushahidi kwamba huyu inaonekana kaamka na nini na safari eh? Wa an Ubaidi bin Jubairi kala, amesema rakibtu ma Abi Basra Alfari, nilipanda mnyama pamoja na Abi Basra Al-Ghafari fi safina, sio mnyama eh? Walipanda katika jahazi, safari ya baharini hiyo. Min al-Fustati, safari ilikuwa inatokea Fustati Misri, zamani wakiita Fustati, ile Misri ya zamani kabisa. Tuko pamoja eh? Kuna namba Fustati chini fi anasema Fustati Misri al-Kadima eh? Ni Misri ya zamani ilikuwa iko hivyo Fustati. Kwa hiyo wametokea pale Fustati kwenye ile Misri ya zamani, fi Ramadhani, ndani ya Ramadhani ilikuwa. Basi fadafaa, akaondoka pale Thumma qarraba ghadaahu, kisha akasogeza chakula chake. Thumma qala, kisha akasema iqtaribi, sogeeni mtule. Fakultu, mimi nikamwambia, alasta baina albuyuti, kwani si ndio bado ndio kwanza uko kwenye majumba ya mji wako, hata hujatoka we msafiri gani? Si bado uko manyumbani kwako wewe, hujatoka kwenye mji wako, tuko kwenye majumba bado. Fakala Abu Basra, Abu Basra akasema, araghibta an sunnati rasulillah, we unachukia sunna ya Mtume? Nakwambia sogea tu, si uko majumbani kwako bado, tuko kwenye mji wako, we unachukia sunna ya Mtume? Kuonyesha kwamba tayari ruhusa ya kula ilikuwa vipi? Ipo. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi, wa rijalu thiqatun, na vijana wake ni madhubuti au ni waaminifu. Qala Shaukani, akasema Imam Shaukani, wal hadithani, hadithi mbili hizi, yadullani, zinafahamisha ala anna lilmusafir, ya kwamba anayo msafiri ruhusa an yuftira, kula kabla khurujihi min almawdhui alladhi, kabla ya kutoka kwake ile sehemu ambayo arada safara minhu, amekusudia kusafiri kutoka hapo, kabla hajaondoka hapo ana ruhusa ya kula. Wakala, na akasema, kala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi, wa amma hadithu Anas fasahihun, sema hadithi Anas ni sahihi. Yaktadhi, hadithi hiyo inahukumia au inapelekea jawazi alfitri, kwamba inajuzu kufungua maa uhubati safari, pamoja na mtu alishajiandaa ana maandalizi ya safari. Wakala, na akasema, wa hadha huwa alhaq, hicho ndicho kilichokuwa cha haki. Wasafaru almubihu lilfitri, ama safari ambayo inahalalisha mtu kufungua ni safari ipi? Kwamba sawa inahalalika mtu kusafiri na akafungua. Je, safari inayohalalisha kufungua ni safari ipi au safari yoyote tu? Anasema safari inayohalalisha kufungua huwa safaru alladhi, ni safari ambayo yuqsaru salatu bisababihi, ile safari ambayo panapunguzwa sala kwa sababu ya safari hiyo. Yaani yale masafari ambayo ina masafa ambayo wewe kama unasafiri unapata ruhusa ya kupunguza sala, basi safari kama hiyo inakuhalalishia kufanyeje? Kula. Tushapita huku nyuma mambo ya swala ya msafiri na masafa gani unatakiwa kupunguza nini sala, na khilafu zake tushazipita. Kwa hiyo safari inayokuhalalikia wewe kula ni ile safari ambayo wewe kama ukisafiri unahalalikiwa kupunguza sala, basi safari hiyo hiyo ndio itakuhalalishia kula ikiwa umefunga. Wa muddatu al-iqama, na muda wa kukaa ni muda gani? Maana wengine tukisema, ukiambua safari, wanajua safari ni kile kitendo cha kutoka mpaka kufika kule uendako. Ukishafika kule si msafiri tena. Safari manake kuanzia unapotoka, hata kama ushafika kule uendako, ule si mtaa wako, si mji wako unaokaa, muda ambao uko kule, we bado kule ni msafiri, unaambiwa. Sio kwamba humu njiani tu, la. Sasa je, ikiwa kumbe msafiri hata kama ushafika kule ugenini ulikokwenda, we bado ni msafiri, ni muda gani wewe unahesabika ni msafiri kule, una ruhusa ya kula? Anasema wal muddatu liqama, muda wa ukaazi, alati ambao yajuzu lilmusafiri an yuftira fiha, ambayo inamjuzia msafiri kufungua katika muda huo. Hiya almuddatu allati, ni muda hule hule ambao yajuzu lahu an yuksira salata fiha, unaomjuzia kupunguza sala. Tulipita kule nyuma na khilafu za maulamaa kwamba kule tulipita kauli nyingi tu kama mwakumbuka. Tulipita kauli ya siku 18, Mtume alikwenda Maka akakaa siku 18 zote akanapunguza sala. Kuna hadithi siku 20, kuna hadithi 19, kuna hadithi siku 15. Tuko pamoja eh? Wengine wakasema hata kama itazidi hapo ni muda ambao wewe bado hujaekania ya ukaazi kule, hata kama unkaa mwaka mzima, si ndio? Madhali wewe hujaekania ya kwamba mimi maisha yangu yatakuwa huku, we bado ni msafiri. Kwa hiyo una ruhusa bado ya kusali safari. Kwa hiyo ni hivyo hivyo katika Ramadhani utakuwa bado ni msafiri, una ruhusa ya kula kwa mujibu wa ule ule muda ambao ulihalalikiwa kuswali safari wewe. Hakuna tofauti katika hilo. Hiya almuddatu, yani muda huo ndiyo muda alati ambao yajuzu lahu an yuksira salati fiha, ambao unamjuzia kupunguza sala. Wataqaddama jamiu dhalika, na yameshatangulia yote hayo fi mabahathi kasri salati, tulipokuwa tumepekua na kutafiti upunguzaji wa sala, tushazungumza huko nyuma, tushapita milango hiyo. Wa madhahibi ulamai, na mienendo au madhehebu ya wanavuoni tumeshazungumza wamekwenda vipi. Wa tahqiqi Ibn al-Qayyim, pia tulipita na uhakikishaji Ibn al-Qayyim alihakikisha vipi. Kwa hiyo ni kurudi tu nyuma ukisahau. Wakad rawa Ahmad wa Abu Daudi, na amepokea Imamu Ahmad na Abu Daudi, wal Baihaqi na Baihaqi, wa Tahawi na Imam Tahawi, wamepokea hadithi kutoka an Mansuri al-Kalbi, kwa bwana Mansuri al-Kalbi, anna Dahiyata, ya kwamba Dahiya bin Khalifa, mtoto wa Khalifa huyu, kharaja min qaryatin, alitoka kutoka kwenye mji, min Damashqin marratan, kutoka mji wa Damascus mara moja au siku moja, ila qadri Aqba, akenda mpaka kiwango cha Uqba min alfustati, kama kiwango cha masafa ya Uqba min alfustati, Fustati kule Misri ya zamani fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Thumma, kisha, innahu aftara, alifungua, wa aftara ma'ahu nasun, na wakafungua pamoja naye watu wengine. Wakariha akharuna, wengine wakachukiwa, an yuftiru, kuchufungua huko wakachukiza, wengine kusema hafungui. Falamma raja ila qaryatihi, sasa aliporudi mjini kwake, kwamba kuna wengine walifuata yeye wakafungua, wengine hawakufungua, walichukia lile. Aliporudi kwenye mji wake, kala, akasema wallahi, naapa na Allah, laqad raaitu alyawma, akasema nimeona leo amra, jambo, ma kuntu adhunnu, sikuwa nikifikiria, anni arahu, kwamba naweza kuliona hilo, kutokana na watu wake ambao alivyokuwa awajua. Anasema sikufikiria kwamba naweza kuliona jambo kama hilo ambalo nimeliona, wamenionyesha watu wangu. Inna qauman raghibu, hakika watu wanachukia, an hadi Rasulillah sallam, wanachukia uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kufungua sema wanachukia, sikufikiria kama nitaliona hili mimi. Alhaditha thiqatun, ruwatu alhadithi ni thiqatun, yani wapokeaji wa hadithi ndio au sharuka nimeruka. Anasema inna qauman raghibu an huda an hadi, hakika watu wanachukia uongozi wa Rasulillah, wa mtume, wa ashabihi, na sahaba zake. Yakulu dhalika, alisema hilo kwamba watu wachukia suna ya mtume, lilladhina samu, akiwakusudia wale waliofunga. Tupo eh? Mwisho wa maneno, thumma kala inda dhalika, akafika kusema baada ya hapo, Allahumma ikbidhni ilaika, Mwenyezi Mungu bora nichukue huko kwako nisione tena mambo kama haya mimi. Yani yeye mwenyewe pia limemchukiza mpaka amuomba Mungu, bora nichukue nisione haya, kwamba leo kuna watu wanachukia suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikufikiria kama nitaiona haya, nimeyaona, bora nichukue ya Rabbi, ikbidhni ilaika. Wa jamii ruwatu alhadithi, na wapokeaji wote wa hadithi hii thiqatun, ni waaminifu, illa Mansuru al-Kalbi, isipokuwa huyu mmoja Mansuru al-Kalbi. Wakad wathakahu al-Ajali, lakini Imam Ajali amemtaja kuwa ni thika huyo pia. Man yajibu alayhi alfitra walqadaa ma, wale tuliowaona ni watu ambao wanawajibikiwa au wanaruhusiwa kula Lakini wanakuja kuwajibikiwa na kulipa funga. Sasa man yajibu alaihi alfitr, wale ambao wanawajibikiwa kula, lakini walqadhaa maa, wanatakiwa kula na pia ni wajibu kuja kulipa. Ittafaka alfuqaha, wameafikiana wanavuoni ala annahu, ya kwamba yajibu alfitra, inawajibika kufungua ala alhaidhi, kwa mwenye hedhi. Mwenye hedhi si sunna, si halali kwake kufungua, tofauti na msafiri. Msafiri kuna uhalali wa kufungua, akitaka hafungui, sawa eh? Lakini mwenye haidhi yeye lazima afungue. Hawezi kusema ah, basi mimi nina ruhusa naweza nikafunga. Hawezi akafunga yeye, akifunga haikubaliki. Tofauti na msafiri. Msafiri hata akifunga inakubalika. Kwa hiyo hawa ambao yajibu alaihim, inawajibikia juu yao alfitra, kula, walqadhaa, na kuja kulipa, maa yote mawili ni wajibu kwao. Wale ilikuwa kufungua si wajibu eh? Ila wajibu nini? Kuja kulipa. Wale tuliowapita, msafiri na wagonjwa ambao maradhi yao yanategemewa kupona. Ittafaka alfuqaha, wamekubaliana wanawavuoni wote, ala annahu, ya kwamba yajibu alfitra ala alhaidhi wanufasai, wanawajibikiwa kufungua wenye haidhi na wenye nifasi. Wao ni wajibu wafungue, lazima wale. Wayahrumu alaihim asiyam, na ni haramu kwao kufunga. Wa idha sama, na wakiamua kufunga, la yasihu saumuhuma, haitasihi funga yao. Wayakau batila, na itatuka kuwa batili funga yao. Wa alaihima, na hata wakisema wafunge inakuwa batili, na pia watawajibikiwa qadhaa, kuja kulipa ma fatahuma, kile kilichowapita. Rawal Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim, ana Aisha, kutoka mama Aisha, qalat, amesema kunna nahidhu, tulikuwa tukipata hedhi, ala ahdi Rasulillah, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanu'maru biqada'i saumi, basi tulikuwa tunaamrishwa kulipa funga. Wala nu'maru biqada'i salati, hatukuamrishwa kulipa sala. Kwenye ule muda walioingia katika hedhi, sema tuliamrishwa kulipa funga, hatujaamrishwa kuzilipa swala zetu tulizoziacha katika kipindi cha haidhi. Al-ayyamu almanhiyu, kuna masiku yaliyokatazwa an siyamiha, kuyafunga. Kuna masiku yamekatazwa kufungwa, ni yepi? Jaat alahadithu musarrahatun, zimekuja hadithi zilizokuwa ziko wazi kabisa. Binnahi, zimekuja kuweka wazi katazo, an siyami ayamin, kutokana na kufunga masiku fulani. Nubayinuha, tutayabainisha hayo, fima yali, kama hivi ifuatavyo. Kwanza kabisa, annahyu anisiyami yaumail idain, kuna katazo la kufunga siku mbili za sikukuu. Katazo la siyami, kufunga yaumail idaini, siku mbili zaidi imekatazwa kufunga. Ajma alulamau, tena hilo jambo wamekubaliana wanawavuoni wote, ala taharimi, juu ya uharamu saumi, wafunga. Kiambiwa haramu, maana yake ukifanya jambo hilo halikubaliki, na hakuna alim aliyelibishia hilo kwamba ni haramu saumi yauma ilidaini, kufunga siku mbili za Idi za sikukuu. Sawaan, haijalishi akana saumu fardhan, iwe funga yako ni ya faradhi au tatawa au ni sunna, hiyo siku kufungwa ni haramu. Kwa ushahidi gani? Likauli Umara, kwa kauli ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, hakika Mtume rehma na amani juu yake, naha, amekataza, an siyami hadhaini liyaumaini, kufungwa siku mbili hizi. Zipi hizo? Akasema amma yauma alfitri, ndio siku ya kwanza hiyo katika hizo mbili. Ama ile siku ya Idi alfitri ndiyo iliyokatazwa ya kwanza kufungwa. Imekaramishwa kwa sababu gani? Asema fafitrukum, Ile mmetakiwa kufungua kwenu mfungue min saumikum, kutokana na kufunga kwenu, mshafunga mwezi mzima, siku ile watu wafungue lazima, si khiari. Na kufunga ni haramu. Tena mkifunga shauri yenu. Tupo pamoja eh? Mwingine afunga siku ya kwamba lakini mie kwangu si sikukuu. Haya, utajua wewe. Tunapokwenda sote tenda hapo hapo. Wa amma yaumul adha, siku nyingine ya pili, siku ya kuchinja, ile idi ya mfunguo tatu ile. Ama ile siku ya kuchinja, tuko pamoja. Arafa tuliambiwa, tunavyoambiwa haihusiani na nini? Na hija. Sawa eh? Sijui na kuchinja nako hakuhusiani na hija. Mwanifahamu? Haya, Arafa haihusiani na nini? Na hija. Yaji Arafa yahusiana na siku waliokutana Adamu na mkewe wakajuana, ndio taarafa Arafa. Haya, hija na kuchinja haihusiani. Sasa ile siku ya kuchinja ile na kuchinja kunahusiana na nini? Na hija. Lakini tuweza ambiwa nao pia haihusiani, si ndio? Ile siku ambayo watu wachinja ile, anasema hii pia ni haramu. Fakulu min nusakikum, mnatakiwa kuleni katika zile vichinjwa vyenu. Na ndio siku ile pia wengine wakosea, japo si dhambi, lakini si vizuri sana, kwa sababu hadithi imekuja mnatakiwa fakulu min nusakikum, kuleni kutokana na zile vichinjwa vyenu. Yani ile siku kwa yule aliyepata uwezo wa kuchinja, basi ilitakiwa uzuri, yani kile kichinjwa alichokichinja ndiyo aanzie kile. Tupo pamoja? Yani ndio ufungulie wewe haraka haraka ukachinja, ukichinja tafuta fungu fulani, peleka kwa mama Sheghele, mwambie piga supu vizuri, uanzie na kile. Fakulu min nusakikum. Lakini wengine wanakuwa wamefunga Kwa si siku ya kuchinja, inakuwa ni siku gani? Ya waliokutana Adamu na Hawa katika mlima wa Arafa. Mimi sitaki nilisemee hilo. Hizo siku ni haramu kufungwa jamani. Hadithi hii rawahu Ahmad wal arba'a, imepokewa na Imamu Ahmadi na maimamu wanne, wote wameshiriki katika kutoa hadithi. Pili, kuna nahyu an saumi ayami tashriki, kuna katazo jingine limekuja kukatazwa an saumi ayami tashriki, kufunga zile siku za kuanika nyama. Kuna siku inaitwa ayamu tashriki, siku za kuanika nyama. Zimeitwa siku za kuanika nyama kwa sababu kwa kipindi kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wale wanyama wachinjwao pale, ilikuwa hakuja kuwa na mambo ya mafriji, mabarafu, hakuna kipindi hicho. Kwa ilikuwa ni kuanikwa, kubanikwa. Tupo eh? Hata vipindi vyetu mie na wewe unayekuwa una umri kama wa kwangu, basi hivi nafikiri uta. Ilikuwa mambo ya mafriji kipindi kile hakuna jamani. Mimi nakumbuka ilikuwa samaki shekhe wa mibano, siku hizi huwaoni. Kupigwa kwenye friji tu hata ladha hana tena. Pigwa samaki wa mbano shekhe mtamu huyo, waweza kwenda kumnunua usifike naye nyumbani ukafika kushamla wote. Kwa hiyo wanaanikwa samaki kwa nabanikwa kwenye moto. Kwa hiyo na siku hizo ilikuwa vile vichinjwa ili viweze kukaa muda, viweze kupelekwa kwa watu wanaogaiwa sadaka, ilikuwa zile siku watu wanafanya kazi kuzianika zile nyama, zikaitwa ayamu tashriki. Siku zile pia pamekatazwa kufungwa, ambayo inaanzia mwezi ngapi hiyo? Na 11, 12 na 13, si ndio? Haya, anasema ayamu tashriki hizo, la yajuzu siyama ayami thalatha, haifai kufunga siku tatu, allati, zile siku tatu ambazo tali ida nahar, zinazofuatia idi ya kuchinja. Ile idi ya kuchinja ile, zile zifuatazo pale tatu. Kwa hiyo ukitia itakuwa siku nne zile, maana hii idi yenyewe kufunga haramu, na zile siku tatu zifuatazo pale imekatazwa kufungwa.
Za kuanika nyama. Kwa shahidi gani? Lima rawahu Abu Huraira, kwa kilichopokewa na Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, ba'atha Abdullahi bin Hudhafa, alimtuma Abdallah bin Hudhafa yatufu fi Mina, azunguruke Mina nzima. Kwa kule zamani sio tutasema apige upatu, si ndio? Lakini alikuwa hapigi upatu, anapita na tangazo tu. Sije niulize alikuwa kafunga bomba? A. Katumwa azunguruke Mina nzima atoe tangazo. Tangazo gani hilo? Tangazo ni hivi: alla tasumu hadhihi alayami, jamani msifunge siku hizi, fa innaha, kwa sababu siku hizo ayamu aklin wa shurbi, ni siku za kula na kunywa, wa dhikri llahi azza wa jalla, na kumdhukuru Allah mwenye nguvu mwenye kutukuka. Hadithi rawahu Ahmad bi isnadin jayyidi, ameipokea Imamu Ahmad kwa mategemezi mazuri tu. Warawa Tabarani, na akapokea Imamu Tabarani fil Awsat, kwenye kitabu chake kile cha kati na kati, maana ana Awsat, ana al-Saghiri na al-Kabir. Kwenye kile Awsat cha kati na kati kapokea hadithi an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi za Allah zimshukie na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, arsala saiha, alimtuma mpiga ukelele. Swaiha, mpiga ukelele ndio huyo mwenye kutangaza, kutoa tangazo. Yasihu, apige kelele hivi, alla tasumu hadhihi alayami, kelele yenyewe ni kwa nini eh? Msifunge siku hizi. Kwa nini bwana mkubwa? Fa innaha ayamu aklin wa shurbi, kwa sababu ni siku za kula na kunywa. Wa buali, na buali tuisemeje? Nitumie neno gani jamani? Na buali maanake kufanya tendo la jimaa, ifahamike, wasije wakatoka watu wasema siku ya kuzini sana. Ni kwa wale watu na wake zao, sio wasema ai, hii siku bwana, kumbe ya kupiga miti tu. La, iwe huyo apigwa yeye mwiti ni halali yake, basi ile ni siku ya kupiga miti kweli kweli. Watu wakae sasa siku ile ni ibada kubwa hiyo kwa siku ile. Kwa siku nyingine pia ibada, lakini siku ile pia ibada kubwa. Wewe unaweza ukasema leo tunakuwa hatutoki ndani leo. Basi tena. Lakini leo watu hawawezi hivyo kwa sababu watu wagonjwa wote. Hadithi wa ajaza ashabu Shafi'i, lakini wamejuzisha watu wa Kishafi siyama ayyama tashriki, wamejuzisha kufunga hizi siku za tashriki hizi, watu wa Kishafi wamejuzisha, lakini wamejuzisha fima, kwa funga ambayo lahu sababu, funga ambayo ina sababu, basi wamejuzisha kufunga siku hizo. Tuko pamoja eh? Yaani sawasawa na zile nyakati tatu zilizokatazwa kuswaliwa, twazikumbuka kwamba ni haram kuswali nyakati zile, lakini kwa swala ambayo haina sababu. Sala yenye sababu hakuna katazo. Kwa hiyo na hii watu wa Kishafi wakasema kwamba katazo lipo, lakini si kwa zile funga ambazo zina nini sababu. Ikiwa kwa funga zenye sababu haukatazwi kufunga, unaweza ukafunga. Kama zipi zenye sababu? Min nadhiri, pengine nadhiri ndio ina sababu hiyo. Kama una nadhiri uliweka, unaweza ukafunga kwenye mtashiriki, sio Idi eh? Au kafara, au ulikuwa kuna kafara. Kwa mfano mtu aliyehiji hija mutamattu, ukihiji hija mutamattu, hatujafika hija vile tusoma eh? Tutaona huko mbele tukifika hija. Hija ziko aina tatu, kuna mutamattu, kuna ifradi, kuna kirani. Sasa kwa mfano mtu kahiji hija mutamattu, yeye analazimika lazima apate mnyama wa kuchinja. Sasa akikosa kuchinja mnyama, kafara kwake afunge zile siku ya mutashiriki, anafunga. Ndio Allah anasema kule kwenye ile aya, asema yule ambaye hakupata kuchinja, anasema fasiyamu thalathata ayami fil haji wa sab'atun idha raja'tum, anatakiwa kufunga kafara yake siku 10, tatu afunge pale, maanake zile mtashiri anafunga, na saba atakuja kumalizia akirudi mjini kwake. Hii itakuwa ina sababu, haikatazwi kufunga ayamu tashriki.
Mwenzangu wewe waifunga na wewe unkosa nyama ya kuchinja unhiji, wewe wafunga tu kwa sababu kichaka changu mfulani, sie kwetu tumeanza leo, au sio? Twendeni tutafika. Fala yajuzu fiha bila khilafi, ndio eh? Haitajuzu kufunga katika siku hizo ikiwa funga haina sababu, tena bila khilafi. Hilo hakuna alimu aliyepinga na kukhalafiana na hilo. Wajalu, na watu wa kishafi wakalifanya hili la kwamba kufunga kwa siku ya mutashiriki kwa mwenye funga yenye sababu, wakalifanya jambo hili nadhiru la fanana as-salati na kuswali, allati sala ambayo laha sabab, ambayo ina sababu, fil awqati almanhi anha, kwenye zile nyakati zilizokatazwa anisalati. Tulishapita hilo. Kwa hiyo kama ambavyo kuna nyakati zimekatazwa kuswaliwa lakini zikakubalika kuswaliwa swala zenye sababu kama tahiyatul masjid. Uliingia msikitini wakati jua liko hapo, imekata kuswali katikati, lakini madhali ile sala unayoswali sababu yake imepatikana kuingia msikitini, basi utasali. Basi hili nalo wakalifanya kiasi chake sawa sawa na hili, na hiyo haipingwi, inakubalika. Inshallah tuwekeni hapo, bado makatazo yanaendelea, tutakuja kuona siku zilizokatazwa kufungwa. Tumeona mpaka hapo makatazo mawili. Wallahu aalam.
Ustadhi,
Naam.
maswali mawili hapa Sheikh, A na B.
Aha.
Moja la kwanza, A, umefika mwezi wa Ramadhani na kazi yangu ni kazi ya uvuvi. Sasa na kule uvuvini kule ninakokwenda na nazama chini. Je, Ramadhani yangu Sheikh itakuwa iko vizuri?
Haya, hii juzi hukuwepo wewe, tulizungumza ile, lakini juzi hukuwepo. Funga yako ipo. Sawa eh? Kwa sababu funga kwamba sababu kwamba nitakunywa maji, sio? Ukinywa kusudi hunafunga. Lakini madhali yanaingia yenyewe pasi na makusudio yako, funga utakuwa unayo. Madhali ndiyo kazi yako ya kutafutia riziki na ni kazi ya halali ile, kwa sababu hili tulilisoma katika wiki iliyopita, lakini bahati mbaya inaonekana wewe hukuwepo. Haifunguzi funga yako sha. Ama ukienda kule chini ukaona kiu kimenibana, acha mpige kidogo, hiyo itakuwa funga haipo. Ni sawa sawa na mtu aliyetapika. Mtu alifanyaje? Aliyetapika. Kutapika hakufunguzi suna, hakufunguzi funga kwa yule aliyekuwa dharaahu alqai'u, yamemshinda, hakujitapisha. Lakini wamanistaqaa, atakayejitia vidole akajitapisha, funga hana. Sasa na atakayezamia kule akaenda akajinyosha maji kusudi, funga hana. Haya ni maneno tu ya mitaani shekhe, huwa yasemwa mtu asizamie, asioge mchana, akioga mchana maana yake mwili uko wazi, anafunguza. Ni maneno ya watu walio na njaa na walioshiba wengine. Masahaba radhiallahu anhu, ilikuwa siku za kiangazi, jua kali, walikuwa kila wakati wajimwagia mwagia maji. Kwani ibada unaletewa wewe kwamba iwe adhabu kwako? Sio adhabu. Shekhe, nimekujibu, wallahu a'lam. Hilo A na B
Lakini Sheikh, ndio naumwa na jipu. Je, inanifaa kwamba nisifunge?
jipu.
Jipu, naumwa na jipu, inafaa nisifunge?
Sema swali yako yote naona tushayajibu haya. Hili tena leo leo tumelisoma hili. Labda pengine ulichelewa kuja au vipi? Tupo eh? Tumelisoma leo hili kwamba kuna kauli mbili. Jamhuri ulama wanaona maradhi yanayokuruhusu wewe kutokufunga ni yale maradhi makubwa ambayo pengine ukifunga yatapelekea wewe kupata madhara au utachelewa kupona ule ugonjwa. Jamhuri wamekuwa na kauli. Lakini wengine wakasema hapana, ni ugonjwa wowote. Qur'ani haikutaja aina ya ugonjwa, imekuja kutaja amu, waman kana maridhan, imekuja kwa nakira eh? Haikuja kwa taarifu.
Haikuja man kana almarad, man kana maridhan, maanake maradhi ya aina yoyote. Ndio maana wakasema, tulipita hapa, wengine wakasema hata kidole au mwana kidole ni mgonjwa huyo, ruhusa ya kula vipi ipo, lakini halazimiki kula. Akitaka kufunga funga yake fanyeje, yakubalika. Na wengine wakasema bora nini, wengine wakasema bora nkufunga mazile aweza kufunga, wengine wakasema bora ni kula. Tumepita leo leo hiyo. Wakasema hata jino, alimradi ni maradhi. Kwa hiyo jipu nalo ni nini tena lauma. Wewe uliokuwa hujaumwa na majipu unawezekana usijue. Mie najua, maana alikuwa ugonjwa wangu zamani huu. Watu wote shekhe wakilala basi wewe utamani ukawaamshe wewe, si ndio? Kwa hiyo shekhe ni ugonjwa pia huo. Kwa hiyo ni kwako wewe na mimi kuangalia yale mapito ya maulama waliopita na ushahidi yao, halafu wewe tafuta gari. Mie sikwambii upande gari gani. Yaani mimi nimechagua hichi kitabu kukifundisha maksudi, sitaki kwamba wewe unifuate mimi. Wewe mwenyewe uchague. Manake shekhe huzungumza kukiwa na khilafu kwamba kuna fulani na fulani asema hivi, ushahidi wake ni huu, na fulani na fulani wasema hivi, ushahidi wake ni huu. We utafute gari unayoona hii yanifaa, ufanyeje? Upande. Wallahu a'lam.
Kulipa Ramadhani shoti wala Ramadhani nyingine inakuwa hukumu yake iko vipi?
Ukikaa kuna khilafu pia za maulama kwamba umechelewa kulipa deni mpaka imeingia Ramadhani nyingine, sababu gani iliyokufanya wewe mpaka uchelewe? Tupo eh? Wakasema hivi baadhi tena wakishafia, na nyinyi ndio mashafi, si ndio? Mashafi wanasema bwana, ukifikisha Ramadhani nyingine una adabu mbili, ulipe na fidia juu. Tupo shehe wangu? Unatakiwa ulipe deni na fidia. Wengine wakasema hapana, ni ile ile tu, hakuna adabu mbili pahala pamoja, unatakiwa ni kulipa tu, lakini kwa wewe inabidi ulipe na deni juu. Maana mshafi, au sio? Si madhehebu yetu Afrika Mashariki ya Kishafi. Wewe huna dhehebu? Do. Watu wanasema alikuwa hana shekhe, shekhe wake shetani. Wallahu a'lam. Haya, naam.
Mimi swali hili au labda na kuhusu hii ya mtashiriki siku za kuwalingania mtume.
Naam.
Kwa mazingira ya kwetu inawezekana wengine hatujafahamu, kwa sababu kuna watu wanafunga na ndo kwa mujibu wa hadithi tulizopita hapa haina mjadala kwamba ina hitilafu au vipi.
Naam.
Tumekuja kwamba zile siku hazitakiwi kufunga, lakini mara nyingi tunapokwenda tofauti hapa inatokea kuna kundi linafunga siku hiyo, kuna kundi linakula tayari, lakini hiyo moja. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba je, huwa wasomeshwa watu hawafahamu vizuri au kitabu hawakipati? Hilo moja. Lakini la pili, tumeona hapa kwamba kuacha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni kosa kubwa, ingawa sisi wengi tunachukulia sunna ni kitu sisifati hivi. Kwa sababu tumeona hapa wale ambao hawakuchinja kwamba ili waliokunywa wamepata hasa bila ya kiwango cha Bwana Mtume, lakini kuna baadhi pale hawakuchinja. Tukamwona yule imamu pale akasema hajapata kuona kwamba katika kundi lake kuna watu bado wana mawazo yale kwamba ile sunna ilikuwa na Bwana Mtume, lakini wao kama wameipuuzia. Na hili ni swala ambalo pia tunarejea hapa, hukumu zikoje hapa?
Haya, kwanza tuje na huu ufahamu kwamba hadithi imekuja kuonyesha kwamba siku ya Idi ni haramu kufunga, pamoja na zile mtashiriki zile mtashiriki pia ni haramu kufungwa, ila kwa watu maalumu ambao wanafunga zenye nini sababu. Je, watu hawalijui hilo au hawafahamu? Watu hilo walijua, vitabu vinasoma, ila yategemea, tatizo ni usomeshwaji, ni usomeshwaji. Kila mmoja ajua kwamba siku ya Idi ni haramu kufunga, lakini yafunga kwamba alivyosomeshwa ile yeye kwake si Idi. Bado narudia.
Yesi ndio aliposomeshwa kwamba kila mmoja ana yake. Sasa ajua yeye bado, kwa anajua ule uharamu kwake yeye bado, uharamu utakuwa kesho, maana ndio Idi kwake. Sio kama nafahamika? Na kwa yule mwingine yeye kule ajua ndio leo, kwa hiyo kwake yeye haramu. Lakini mi hapa bado Idi, maana Idi haiwezi kuingia kama haijafika mwezi kadha, na mwezi kadha kwangu vipi? Bado. Kwa ajiona yuko, ndivyo alivyofundishwa. Tatizo ni ufundishwaji tu basi. Yaani shekhe, hizi tofauti zetu zote ambazo zipo, asili yake ni mashrabu ambayo twanyweshwa. Kila mtu anavyonyweshwa na anavyofundishwa, kanyweshwa msimamo gani. Anajua kwamba kufunga Idi ni haramu, wallahi wanajua, lakini ile yeye anajua si Idi, imani yake inamjua. Yaani shekhe, imani kitu chengine, imani ndiyo maana kuna wengine anaona kuna uhalali wa kumuua Muislamu mwenzake, kwa sababu mashrabu alionyeshwa hajua yule si Muislamu, mkafiri yule, kwa sababu anaitakidi itikadi fulani, yule mkafiri, si ndio? Sasa kwa kuwa yeye kaaminishwa yule kafiri, kafiri si halali kuuliwa, basi atamua hata Muislamu mwenzake, na ajiona apata thawabu yeye kufanya vile, kwa sababu ndivyo alivyonyweshwa na kaaminishwa hivyo na ndivyo fundishwa. Kwa hiyo huu ni ufundishwaji kwamba wamefundishwa hivyo kwamba yeye pale anaamini kwamba kweli kufunga sikukuu ni haramu, lakini ile kwake si sikukuu anavyoamini yeye. Yeye kwake ni kesho ndo sikukuu. Tuko pamoja eh? Hili moja. Pili, mimi nasahau haraka.
Uliona sura ya bwana
Kuhusu nini kuacha sunna. Kuacha sunna niweke sawa kidogo ulivyoulizia, umesema kwamba kuacha sunna ni kosa kubwa. Tupo hapa tufafanue, sio kuacha sunna ni kosa kubwa, yategemea uachaji. Tupo Wale wao uachaji walioacha, waliacha uachaji ambao kweli ni kosa kubwa, mpaka yule akaomba Allah, bora niondoshe ulimwenguni nisiweze kuona tena mambo kama haya, kwa sababu wao walikuwa wanachukia
ile kitendo chake,
kile kitendo. Tumesoma hapa kwamba walikuwa vipi wengine walichukia. Sasa unapochukia sunna ya Mtume, hili ni kosa kubwa. Lakini sunna kuiacha wakati huchukii, unaamini kwamba hii ni sunna. Sunna kawaida kisheria ni jambo ambalo la khiari, yuthabu fa'iluhu wala yuakabu tarikuhu. Tupo Apata thawabu anayefanya sunna, lakini haadhibiwi mwenye kuacha. Lakini kama uachaji wake si wa kuchukia,
ndio tatizo lile
ile kuchukia kwamba sunna imethibiti halafu wewe waichukia, hili ni kosa la jinai. Tupo pamoja eh? Lakini tuchukulie mfano kufunga Alhamisi Jumatatu si sunna? Haya, yule aliyokuwa hafungi utamwambia afanya kosa kubwa, pengine hata mimi nawe hatufungi. Tupo eh? Na hatujui, hatusemi kwamba tuna kosa kubwa. Kwa sababu gani? Hatuchukii, tunaamini kwamba sunna ya Jumatatu ipo na wala afunge Jumatatu hatumchukii tena, tunamuenjoy na kusudia kuenjoy, kwa sio kile kuenjoy kwa maana mbaya eh? Yani kumuhusudi, yani kumuonea kama choyo fulani kwamba na mimi bwana nataka nianze, au sio? Huchukii, unapenda ibakie wewe mwenyewe kwa sababu ni jambo la sunna. Basi uchukiaji kama, yani uachaji kama huu sio kosa kubwa.
tatizo ni kujiunga,
Kuchukia sunna, hilo ni jambo baya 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 sana. Tena tutahadhari sana kwamba kumuona mtu afanye jambo fulani akakwambia hii ni sunna, we ukaanza kuchukia pasi na kupata elimu yake. Kabla hujachukia, basi kwanza tafuta elimu yake hilo jambo, muulize. Siku nyingine imethibiti kuwa ni sunna, usije ukaja ukachukia, utaingia kwenye makosa makubwa. Wallahu a'lam. Na mtu mzima ambaye hawezi kufunga alitakiwa atoe fidia, na fidia hana. Ikiwa kweli imeshindikana, basi la yukallifu Allahu nafsa illa usaha.
Ikiwa kweli imeshindikana, Allah anasema la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha. Wengine akasema la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Lakini iwe kweli imeshindikana, tupo eh? Manake kushindikana ni vipi? Kwamba mtu akishafikia mtu uzima mpaka funga inakuwa kwake imeondoshwa, sheria ya mtu mzima inakuwa zile takalufa zake zote zinakuwa zabebeshwa watu wengine. Nafahamika? Iko hivi, mtu yani mzee anabebeshwa jukumu la kubeba matatizo yote ya watoto wake. Kama kuna gharama, kuna chochote, jukumu abeba nani? Mzee kwa mtoto wake ambaye hajafanyaje, hajajiweza. Inakwenda hivyo, halafu mtoto akifikia pahala yeye tayari vipi? Anajiweza. Mzee sasa ndo karudi utoto, inakuwa anasema Waswahili kutesa kwa zamu. Sasa jukumu la huyu mzee liko kwa nani? Kwa watoto wake. Madhali anao watoto, huyu haambiwi hana uwezo, anao. Kama hawataki basi ndio ile itakwenda umeshindwa. La yukallifu Allahu nafsa illa wusaha fattaqullaha mastata'tum. Tuko pamoja eh? Lakini jukumu linakuwa lipo kwa nani? Kwa wale watoto ambao sasa wao ndio wanabeba, si kumbebea funga tu, mpaka chakula. Kwani ule mzee tena anafanya kazi gani? Anakuwa si ndio wao wanachangishana kila mwezi, wampelekea mzee, mzee anapata dagaa, maisha yanakwenda mbele. Basi ndio vile vile jukumu ile ni kwa wale watoto wake au wale wanaombebea lile waliobeba, tunasema kisheria wale mawalii wake wanaomsimamia, ndio wao wanatakiwa wabebe jukumu la kumlipia nini? Fidia. Sasa kama na wao tena hawana, Allah hamlazimishi mtu kile ambacho hana uwezo nacho. Tena Allah anamchukulia kama vile kafunga, madhali uwezo hana. Na madhali mwenyewe alikuwa anafunga, lakini mmenitizama uzuri, nitazameni tena. Yaani wewe si ulikuwa unafunga Ramadhani, imefika pahala huiwezi tena, tupo eh? Sasa pengine walipa fidia, basi Allah akupa thawabu kama vile umfunga. Au ndio silipi fidia, to fidia sina uwezo tena, Allah akulipa kama ulivyokuwa ukifunga, wakulipa kabili hakupunguzia madhali ulikuwa ukifanyeje. Haya, yule mtu ambaye alikuwa siku hafungi toka ujana wake hafungi, ana uwezo hafungi, sasa kafikia uzee, au sio? Alipwe tu funga. Wakati hakuwa akifanyeje? Hakuwa akifunga. Wallahu a'lam.
Ufafanuzi kuhusu katika wanaopokea hadithi kwamba kuna hapa tumesoma hapa kuna hadithi inaonekana kwamba wasimulia ahlufika, lakini juu ya hivyo ndani yake katiwa ila mtu mmoja, lakini pia ikatokea katika ufafanuzi wa shekhe akasema kwamba huyu naye pia ni miongoni mwa thika. Sasa je, katika daraja ya hadithi narudi vile vile pale pale hukumu yake au inakuwa inadhoofika ile hadithi tena?
Haya, hili jambo la kisheria katika masuala ya ulumul hadithi kuhusiana na hadithi, maulama wakasema rijaluhu thiqatu, kwamba vijana wake ni waaminifu, isipokuwa fulani. Kuna ulama akatia jarhi. Hivi ni vitu viwili shekhe, katika vitu vya ulumul hadithi vilivyokuwa nyeti sana. Yani katika ulumul hadithi yani ni kitu kimoja kikubwa sana. Tupo eh? Ndani ya ulumul hadithi kuna topic mle. Katika zile topic kuna topic ni ngumu, hata hao maulamaa wakubwa wakubwa wengine hawakuweza kufungua pazia huko. Katika topic ngumu sana katika ulumul hadithi ni topic ya aljarhi wa ta'dili. Si wengi walio specialize na masuala ya jarhi na ta'dili. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana ukakuta baadhi ya maulama ni wepesi kuwathikisha kitu kwamba ni thika, kwa sababu wao hawakwenda dipu na masuala ya jarhi na nini na taadili.
Lakini wale walio specialize na fani ya jarhi na taadili, wao wanakuja kukutilia jarha fulani sio thika. Tuko pamoja eh? Sasa lakini katika sheria pia inasema hivi kwamba si kwa sababu tu kwamba mtu ajeruhiwe halafu hadithi isifae. Tupo eh? Ili hadithi isitumike, huyo atakayejeruhi lazima afasiri jaraha yake. Lazima afanyeje? Aifasiri jaraha yake, aseme kwamba huyu si thika kwa sababu 1, 2, 3, 4. Tunaelewana eh? Akisema tu kwamba huyu sio adil, kisheria ikubaliki. Lazima atafsiri, na akisha tafsiri si kwamba akishafasiri tu pia itakubalika, la, afasiri ile jarha yake, lakini pia iwe na hiyo jarha iwe ni jarha ambayo yakdihu fi sihhati alhadithi, iwe jarha yenyewe inaweza kweli kutia kasoro kwenye kusihi hadithi. Maana iko jarha ambazo hazitii kasoro. Tunafahamiana? Ziko jarha. Nikisema jaraha, jamani, usifikirie jaraha maana yake ya kidonda eh? Kwenye lugha tunasema jaraha maana yake ni kujeruhiwa mtu kupitia ulimi, yani kupewa sifa mbaya, ndio jaraha inaitwa. Naomba huyu bwana si muadilifu kwa sababu ana sifa ya uongo. Unasema kajeruhiwa huyu, majuruhu eh? Kwa ile kupewa sifa fulani imethibitika. Huyu si sahihi kwa sababu huyu hana hifadhi hata ndogo, ni mbaya wa hifadhi kwa mfano. Hapa tunasema ni majuruhu. Kwa hiyo lazima iwe kafasiri ile jarha, na iwe jaraha yenyewe inapofasiriwa iwe ni jaraha ambayo kweli inatia kasoro kwenye usihiji wa hadithi. Basi hapo hadithi itakuwa kweli haiwezi kufanywa kazi. Lakini tuchukulie kuna alim katea jarha, kasema kwamba fulani ni si thika, na akataja sababu si thika kwa sababu kadha, lakini ikawa hiyo sababu aliyoitaja si sababu inayotia kasoro, hadithi inafanya kazi. Tunaelewana eh? Sasa ndio maana tumeona katika hadithi iliyopita hapa nyuma kwamba wamesema ni thika, kuna mmoja akasema vipi, isipokuwa huyu mmoja si thika. Tuko pamoja eh? Lakini kule kutokuwa thika katika misamiati ya hadithi ikitamkwa kwamba watu fulani ni thika isipokuwa fulani, pia haijaonyesha kwamba huyu ni dhaifu. Tuko pamoja eh? Kuna alfadhi zinazowathikisha hadithi, ziko alfadhi kama sita, zikitumika hizo zinaonyesha kwamba hadithi ni thika, ila unapishana tu ule uthika wewe unatofautiana. Kwa mfano mtu akiambiwa thiqatun thiqa, hii wanasema ni katika muntaha, yani ni kipeo cha juu zaidi. Ukiambiwa fulani thiqatun thiqa, kwamba ni thika tena thika, maana taukidi, au thiqatun thabtu, wanasema kwamba ni thika aliyekuwa mwaminifu sana. Hii ni katika muntaha, katika upeo hali ya juu, ikitumika kwa maana ni thika wa hali ya juu. Wengine wakabia thabtun, ni pia ni thika, lakini tofauti na yule. Tuko pamoja eh? Wengine wakwambia muntaha fi thabti, wanakwambia huyu bwana ndio upeo hasa wa uthibitifu. Yani ziko lafdhi kama saba hivi zinaingia katika nini? Katika kuwathikishwa nini marawi, kwamba inakuwa yanaonyesha kwamba hadithi zao ni thika, zinakubalika, ila kuna daraja zile za uthika, hawako wote daraja moja. Kwa hiyo kuambiwa tu kwamba watu wote ni thika ila fulani, hii haijamaanisha kwamba huyu ni dhaifu. Tupo eh? Kwa sababu kama ni dhaifu wengetaja tafsiri yake kwamba isipokuwa fulani, wengesema liannahu yadhau alhadithi, kwa mfano ana tabia kutungatunga huyu, au yakdhibu, au ana tabia kusema uongo. Kuna alfadhi tunatakiwa tusome sita za kuwadhikisha, na pia kuna alfadhi sita za kujeruhi mtu. Zikitumika jarhi hizo sita, inaonyesha kwamba huyu pia hadithi yake inakuwa si sahihi, lakini pia zina tofautiana pia kidaraja. Sijui nimekujibu kidogo shekhe wangu.
Sawa, lakini sasa kuna mmoja katika ufahamu kwamba nikawa nataka fikra na nikijia kama huyu ukapata kwanza, labda yeye ndo anaonekana labda kama hivi jinsi michoro ambaye ambayo ni muongo, lakini juu yake yani au nyuma yake kuna wote ni wa kweli na sifa zao ziko vizuri, na Huyu mmoja kwa pembeni, alafu hao wakaangalia kutokana hao wote wako vizuri katika.
Kwa ulumul hadithi alikubaliki hilo. Na ukifanya hivyo basi unatia kasoro hadithi yako, inabidi tusiikubali, kwa sababu utakuwa umefanya irsal, umefanya tadlisi, wanasema umefanya tadlisi, umedondosha mtu ambaye pengine ulitia wasiwasi huyu ana aibu fulani, ukatia wa kwamba nikimtaja pengine haikubaliki, manake unalaka kulazimisha, lazima kitu chako kufanyeje kikubalike. Uongo unaufanya kwenye mambo ya hadithi, hakutakiwi uongo. Kama kuna wasimuliaji uwataje wote. Kitendo cha kusema si tumuache hakuna. Ukiacha manake itakuwa kuna inqitaa hiyo, sasa ndio itaingia udhaifu. Sasa sanadi itakuwa ni munqati, na sanadi ikiwa munqati haitakubalika, kwa sababu ili ikubalike sanadi lazima ibebe masharti hayo matano: mattasala sanaduhu binaklin adili dhabiti min an mithlihi ila muntahahu min ghairi shudhudhi wala illa. Sawa, lazima kupatikane adili, waadilifu watupu. Tena mattasala sanadu, iungane sanadi, tena wapatikane waadilifu tupo. Matasadu binaklin adili, tena dhabit, wawe wote wana hifadhi nzuri. Akipatikana mmoja hifadhi kidogo impungua, itashuka kwenye usahihi, itakuwa ni hasan. Tupo eh? Tena anasema huo uadilifu na uunganaji, anasema kuanzia tokea mwanzo wake mpaka mwisho wake, iwe ni adili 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 mpaka mwisho. Tena min ghairi shudhudhi wala illa, kusiwe na shudhudhi wala kusiwe na hizo nini illa. Sasa wewe ukimdondosha mtu hapo kushapatikana mambo mawili ya illa. Kwanza kule kumdondosha mtu ni illa, unakuwa una illa inaitwa ni mudallis, unapewa sifa ya mudallis, mbabaishaji. Tupo eh? Halafu pia itakuwa imeingia illa nyingine, itakuwa kuna inqita'i sanad, itakuwa hakuna ittisali sanad, itakuwa hakuna uunganaji wa sanad, itakuwa sanadi imekatika. Ni kosa hilo tena. Hadithi ina maana utaisababisha kurejeshwa. Kwa hiyo ili ikubalike lazima utaje sanadi yote, usifiche mtu. Tuko shekhe wangu? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.